Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025. Mtazamaji, taarifa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari hivi sasa ni kuhusiana na hali tata ya maandamano yanayozidi kuendelea kushuhudiwa huko CBD jijini Nairobi. Naam, mtazamaji, hali tata kwa usafiri inazidi kushuhudiwa huku wafanyikazi wakiendelea kukosoa kile kilichoweza kuzungumzwa siku jana ya kwamba wafanyikazi wote wa serikali lazima waweze kuelekea katika makazi yao. Hilo limeweza kushindwa kufanikiwa. Haya yote ni kutokana na barabara zinazozidi kuelekezwa huko CBD mjini Nairobi kukatizwa na kufungwa na maafisa wa polisi wakidai kwamba hawangependa yoyote yule aweze kuingia huko CBD kwa ajili ya maandamano ya Saba Saba. Sasa mtazamaji, pia tumeweza kugundua kwamba idadi kubwa ya watazamaji mnaozidi kutazama video zetu katika YouTube channel hii bado hamjaweza kusubscribe. Hivyo basi, mtazamaji, ningependa uweze kufanya jambo la busara, kwa wewe hapo kubonyeza alama ya like, pia bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Iwapo utaweza kufanya hivyo, utakuwa umeweza kutupa support kubwa na utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Naam, mtazamaji, vijana wa Gen Z pamoja na viongozi wa upinzani, taarifa zinazidi kuendelea kutufikia, wameweza kuwasili huko CBD kwa ajili ya maandamano ya Saba Saba ambayo yanazidi kwa kuzingatiwa. Kinara mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutokea katika maandamano hayo ya Saba Saba, ila yeye ataweza kuongoza maandamano ya huko eneo la Kamukunji. Sasa mtazamaji, ningependa uweze kusalia nasi katika YouTube channel hii. Tutakuwa kituo cha kwanza kukuletea taarifa za hali halisi ya maandamano leo hii, maandamano yakiwa ni ya Saba Saba. Subscribe, like, share, comment. Bye bye until the next video.